Na kitendo cha kufanikiwa kusamehe, maanake umemruhusu Mungu aingilie kati vita yako, apigane kwa niaba yako.
Ndio.
Maanake unapopigana kwa maneno na mdomo na action, unamfanya Mungu akae pembeni, wewe unapigana mwenyewe.
Mm.
Sababu Mungu anakaa na kuangalia na una uwezo wa kushindana na kushinda.
Mm.
Bora kumtegemea Bwana akupiganie, Bwana akushindie.
Mm.
Kwa sababu Mungu wote anawamudu, anamudu mume wako, anamudu mke wako, anamudu na huyo michepuko.
Mm. Mm.
Wote wana pumzi ya Mungu.
Mm.
Kwa Mungu kuwafinyanga au kuwakemea kwa siku moja kama alivyomkemea Sauli, mbona unaniuzi? Kwa Mungu ni jambo dogo sana. Lakini je, unampa Mungu nafasi ya kukusaidia? Neno la Mungu linasema kwenye Zaburi.
Ndio.
Anasema Zaburi ya 146 mstari wa 5, anasema heri ambaye Mungu wa Yakobo ni msaada wake. Maanake lazima ufike mahali ujue mimi siwezi kufanya lolote. Huyu mwanaume kumrudisha kwenye njia siwezi. Huyu mwanamke kumrudisha kwenye njia mimi siwezi. Mungu ingilia kati kumrudisha kwenye njia. Lakini lazima utangulie kumsamehe na kumwachilia ili kumpa Mungu nafasi ya kuweza kukusaidia. Wewe ukiwa umemnunia, umemkasirikia, umekuwa na chuki, bado umeweka kizibo, Mungu hawezi kufanya chochote. Wala usitegemee Mungu atafanya chochote. Na huo ndio ukweli. Haikupasi kufanya hukumu. Hata neno la Mungu linasema kama ukiwa na sababu yote ya kumlaumu mwenzako, kama Bwana anavyowasamehe ninyi, nanyi sameheni.
Mm. Mm.
Ndivyo inavyokuwa Tito. Hiyo ndo namna ya Mungu ya kutatua, yani ya uponyaji.
Naam.
Lazima ufuate neno la Mungu linakuelekeza ufanyeje, na inawezekana, wala sio ngumu sana kama uko tayari kufanya.
Ndio. Mm.
Ipo neema ya Mungu ya kukusaidia kupona, maana wako ambao wamepona, shuhuda zipo.
Mm. Naam, mtumishi wa Mungu, sasa karibu tuweze kuhitimisha kipindi chetu cha leo. Kama unalo neno kwa ajili ya kuhitimisha, alafu tutakwenda katika maombi.
Ninapenda kuhitimisha kwa Mhubiri. Hebu soma Mhubiri ile. Mhubiri ule mlango wa 4 mstari wa 10b.
Mhubiri sura ya 4
Mstari wa 10b.
mstari wa 10b. Lakini ole wake aliye peke yake, aangukapo wala hana mwingine wa kumwinua.
Hebu rudia tena.
Lakini ole wake aliye peke yake, aangukapo wala hana mwingine wa kumwinua.
Ni hatari sana. Yaani ni hivi kwamba ni mume ameanguka, yuko peke yake, hana mwanamke ambaye anasimama pembeni yake kumsaidia kumuinua kwa sababu amekuwa kinyume naye.
Mm. Mm.
Na kama ni mke anachepuka, ole kwa ule mwanamke ambaye amechepuka kwamba ameanguka, mume wake hana namna ya kumsaidia kumuinua.
Mm. Mm.
Maana Mungu alisema hapo mwanzo, hiyo A imetangulia kusema kwamba wanapokuwa wawili, mmoja atafanya nini? Atamuinua. Atakapoanguka, anasema heri kuwa wawili kuliko kuwa mmoja, maana kama mwingine atamuinua mwenzake. Sasa inatakiwa wale unapokaa kwenye ndoa lazima kuwepo na mmoja atakayesimama kumuinua mwingine. Sasa kama huna wa kumuinua, yuko wa kukuzodoa, wa kukuzomea, wa kukusema vibaya, ole wako, yaani wako nimekaa mbaya hiyo. Maanake kusimama tena itakuwa ni ngumu. Lakini Mungu akakujalia mke mwenye hekima kama dada ambaye alichukua hilo jambo kwa hekima, akamsamehe mume wake.
Ndio.
Imekuwa heri, heri yako wewe mke wako. Yaani wenzake wataambia heri yako, yaani mke wako amekusamehe. Wataambia heri yako. Ni heri kwake, maana mke wake ameweza kumsamehe, amezaa nje na mke wake akamsamehe. Ni heri kwako. Kinyume cha heri ni ole, na kinyume cha ole ni heri. Kosa ni ole, na ndoa nyingi zina ole kwa sababu tatizo linapotokea hayupo ambaye anasimama kwa ajili ya ile ndoa iweze kusimama. Ameanguka mmoja, wanaanguka wote. Sasa hakuna wa kusimama kuifanya ile ndoa isimame tena, hayupo. Ole. Sasa sijui mwenzangu ni ole, sijui mwenzangu ni heri, wewe unayenisikiliza hapa. Lakini tulipaswa kuwa wote kwenye heri. Mungu atusaidie tusiwe kwenye ole. Yaani wewe ole wako. Yaani wewe umepata mwanamke ambaye ukipata shida kama hii hawezi kusimama na wewe. Na wake ni mbaya sana.
Ndio.
Lakini kama umeingia katika shida ukapata mwanamke ambaye anasema nakushika mkono tunyanyuke tena mume wangu, au umepata mwanaume anakushika mkono nyanyuka tena mke wangu tusimame twende, mnakunguta mavumbi, mnajitakasa, mnasonga mbele, heri yako wewe.
Ndio. Mm.
Heri ya wewe ambaye una mwanamke wa jinsi hiyo, mshike sana. Lakini ole wako ambao ukianguka, huyo ambaye anatakiwa kukunyanyua na kukanyagia hapo chini ni ole wako. Na yule ambaye alishawahi kufanya hivyo, basi neema ya Mungu ipo. Tunakosea pasipo kujua, lakini ufunuo, neno la Mungu linatufunulia, linatufundisha, tunajua wapi tumekosea, tunatubu, tunanyanyuana tena, tunasonga mbele. Ndio kusudi la jumbe wa leo, ni kwamba ndoa za watu wengi zipone, watu wajue nafasi zao, kwamba huyu mwenzangu amenyanyuka, mimi niko kwa ajili ya kumnyanyua. Huyu mwenzangu ameanguka, mimi niko hapa kwa kumnyanyua tena. Tufute mavumbi, tusonge mbele, tupatane tena, maisha yaendelee, Mungu aonekane kwetu, ndoa yetu chano tena kustawi, tupokee baraka za Mungu. Tusikae pale chini tena, msijigaragaze tena kwenye matope. Mjisafishe, mjitakase, mshikane mikono, mwende tena kwa pamoja.